Hali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, niko Mwananyamala hospitali kwenye ukumbi wa Love and Peace nikiongea na vijana wenzangu, wanawake wenzangu, wa baba wa mama kuhusiana na matumizi ya madawa kulevya. Hakuna asiyejua athari ya matumizi ya madawa. Naamini kila kwenye familia kuna tatizo kama hili. Ungana na mimi Imelda Mtema uweze kujua matatizo na athari zilizowakuta watu wengi na kuzima ndoto zao kama mshumaa. Karibu.
Yaani mpaka naingia kwenye madawa ya kulevya kwa sababu ya ugumu wa maisha, mpaka naingia kwenye madawa ya kulevya. Nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu nilikuwa nimepata mimba, nikawa nikashindwa kujinsi kuilea ile mimba, nikaja nikawa nimechanganyikiwa, nikawa nimeingia kwenye madawa ya kulevya, nikawa navuta madawa.
Aliyekupa mimba na maana halikukimbia?
Alinikimbia.
Ukiishi wapi?
Nilikuwa naishi kwetu hapo Tandale. Huyu mtoto unamuona huyu, huyu ni wa pili. Wa kwanza nilikuwa nakunywa naye dawa. Huyu ni wa pili, nimempata juzi, ndio kwanza na miezi 3.
Na huyu mtoto umempata wapi? Ukiwa huku kunapokuja hospitali au umempata katika mazingira gani tena?
Huyu mtoto nilikuwa nimempatia huku huku hospitali.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye ni mmoja ambao mnatumia katika madawa ya kulevya.
Huyu mtoto mwenzie bado, huyo baba yake bado anatumia. Kwa sababu ya ugumu wa maisha, huyu alikuwa rafiki yangu, akawa niko naye, ndio nikaja nikapata mtoto huyu.
Mnaishi naye sasa hivi?
Siishi naye.
Vipi kuhusu sasa mtoto na wewe na kulazimu kila siku asubuhi uamke kuja kuchukua dawa?
Ndio hivyo tena, kama unavyojua mjini watu wanavyoishi. Nifanye michakato ndo mwanangu ale.
Kwa michakato gani?
Kwa michakato gani? Si hiyo hiyo michakato leo umo wewe vipi? Michakato hiyo hiyo, leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, ndo mwanangu anakula.
Ina maana pamoja na kuwa na mtoto mdogo bado naendelea muda kutumia mwili kwa ajili ya kujipatia hela.
Sasa nitafanyaje na mtu kipato changu ndo kinachoruhusu mambo hayo.
Na huku mtoto bado ananyonya.
Nakuwa tu najikinga hivyo hivyo mwanangu akue, namuomba Mungu, lakini ndio hivyo. Nikiamka leo hivyo hivyo, mradi niishi.
Na baba huyu mtoto sasa ambaye mko naye au yeye bado hajajitambua kabisa?
Baba hajajitambua bado, na sasa sijui yuko wapi.
Na mnaishi wapi?
Mimi naishi hapo Tandale.
Mnaishi na nani?
Naishi kwa rafiki yangu.
Na wazazi?
Mimi wazazi wangu washakufa wote wawili.
Hebu naomba unaweza kunielezea changamoto ambazo unakutana nazo.
Nakutana na changamoto nyingi sana. Sema ndio hivyo tu maisha. Kwa sababu wote kwenye maisha lazima upitie ugumu, lakini nakutana na changamoto sana, tena nyingi sana. Kwanza hasa mwanangu akiumwa, nikiingia hapo hospitali Mwananyamala, kama si kwa sababu nipo kwenye mradi, lakini ndio sawa wanaweza wakanisaidia wakanipa cheti cha kwenda kununua dawa, lakini hiyo dawa inatumika hela. Nitafute hela ndo nimnunulie. Kwanza kaka hata siku 3 siku 4 ndo nipate hela nimnunulie mwanangu dawa aanze dozi.
Na wakati unaamka huko alfajiri kuja kuchukua dawa, ina maana mtoto anatakiwa kunywa uji na inakuwaje?
Huyu anakunywa uji sasa hivi sababu ana miezi 3. Kwa hiyo anakunywa uji wa sembe namkorogea, namtilia na Blue Band, anakunywa uji wake, anakuja huku kuja kuchukua dawa, ndo nikija huku kisha shiba mwanangu, nakuja naye, nikimaliza hapo kunywa dawa naondoka nyumbani.
Na mtoto wako mwingine wa kwanza?
Yupo anasoma, kuna rafiki yangu anipelekea shule, anasoma mwanangu, ziko chekechea.
Lakini haukai naye?
Anakaa na huyo mama rafiki yetu, ndo anakaa na mtoto wangu.
Ungeomba nini serikali ifanye nini kwa wanawake kama nyinyi ambao tayari mmepata watoto mkiwa katika mazingira kama hayo?
Mimi ninachoomba serikali atupe msaada tu la kwanza kwanza, kama si wenye watoto, watoto wetu wakiumwa wasaidiwe, kwa sababu watoto zetu wenyewe hawana baba. Kwa hiyo wasaidiwe kuhusu kwenye matumizi haya ya kinini ya kidaktari na hayo mambo ya hospitali, wasaidiwe hilo sawa. Hata kama mtu kijitafutia mwenyewe umetafuta mwanao kala sawa. Kama watakuwa wanaweza basi watusaidie kina mama hata biashara au miradi.
Kutokana na hadha ambayo umeipata wakati umeanza kutumia madawa ya kulevya, unajikinga vipi na watoto wako wasiingie kwenye matumizi kama hayo?
Kwanza mwanangu mpaka naondoka nyumbani na hakikisha kwanza kashiba, alafu namwambia umeona hapa nyumbani unapokaa hapa, umeona huyu bibi, mheshimu mwanangu, kae hapa usiende sehemu yoyote kama siku za Jumamosi hajaenda shule. Kwa hiyo siku za asubuhi anakuwa anaenda shule, na hata hivyo anakuwa anamkemea kwenye michezo yake ajabu ajabu, kwa sababu mimi mamake nimepata shida sana. Tena haswa yeye mwanangu nimehangaika naye sana, hakuna wasiojua, wote wanajua, wanakuja naye kila siku. Kila siku asubuhi nakuja naye. Na haswa na huyu pia niko humo humo kwenye mradi, japo nimeacha unga lakini nipo kwenye mradi. Tunamshukuru ndio Mheshimiwa Rais kutuletea huo mradi, lakini kijinsia fulani sisi wanawake bado tunapata tabu.
Baada ya kuacha, uhisi kwamba utaweza kupata ushawishi tena wa kurudi kule, au ni vitu gani unavyoepuka navyo ili usirudi kule ulipotoka?
Siwezi kwa kweli, kwa sababu nimepata tabu afu wanangu bado wadogo. Kwa hiyo nitaporudi tena kule sitoweza kuwalea.
Yani nilipokuwa kwenye matumizi ya madawa, yule mwanamume alivyofariki, nikawa tu nazunguka zunguka kwenye maklabu huko.
Nikawa tena naenda nafanya tu uchangudoa huko, napata riziki, basi naendelea kula. Naenda kwa majirani jirani wenzangu kule ambao kwa marafiki zangu ambao tunatumia wote madawa na tunalalalala nje pale, tukitoka pale usiku ukifika tunaenda kujiuza.
Ni athari gani ambayo umekutana nao wakati unaenda kujiuza?
Tunakutana na wanaume wengine washenzi, wanataka kufanya hivyo hivyo bila kondomu. Wengine wanataka kufanya kwa nguvu, asikupe hela yako. Mwingine anaweza akakuchukua akakupeleka sehemu, akaenda akakukaba, kama una 200 300 yako akaichukua. Athari ziko nyingi tu.
Kwenye jino hapo unaonekana una pengo. Hilo pengo ni limetokana kwenye hizi pilika pilika za madawa. Ilikuwaje?
Nilimuibia mwanaume, nilivyomuibia akanipiga ngumi, jino likatoka.
Ulimuibia nini?
Nilimuibia hela.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye hoteli au ni gesi au ni wapi?
Ilikuwa ni guest.
Baada ya hapo sasa, baada ya jino kutoka ikawaje?
Basi yeye mwenyewe alivyonipiga vile alivyoona damu na watu walikuja, yeye akabidi kukimbia. Akajua kwamba ameniumiza sana. Alivyokimbia basi akawa amekosa hata hizo hela zenyewe. Nikawa nimeambulia mimi.
Unawashauri nini wanawake kama wewe ambao wengi wengine unakuta wanatamani sana kujiingiza au wanakuta wanajiingiza au ushawishi kupitia marafiki?
Mimi nawashauri wanawake wenzangu wasifanye mambo kama hayo. Madawa ya kulevya ni mabaya, sio mazuri, na mambo ya kwenda mabarabarani kwa kujiuza sio vizuri. Haifai, kuna maradhi mengi, kuna ukimwi, unaweza ukaenda kukauawa na wanaume wakakuua, wengine wakakufanya vibaya, wakakuingiza machupa huko, yani athari ziko nyingi sana. Kwa hiyo nawaomba waachane na hivyo vitendo.
Ni kutokana na niliingia nikopo nimetoka Miss Kahama, nikawa nimepata hela nyingi. Zile hela zilinifanya mimi nika nafanya starehe ovyo. Kwa hiyo nikafanya starehe zote, nikatamani kujaribu kuvuta unga. Nilivyojaribu siku ya kwanza nikaa nimeacha. Nikakaa kama wiki hivi. Lakini kumbe ukivuta mara moja unaambiwa huwezi kuacha. Vile tena nikajikuta tena nimetamani tena ile starehe niliyoipata. Nikarudi tena nikaenda kuvuta tena. Toka siku hiyo ndo nikapo nimeingia kwenye hili janga. Hili janga ni janga baya sana. Unga sio mzuri. Unga sio mzuri jamaa. Tena yani sijui hata nisemeje, maana najisikia hadi kutetemeka. Unga ni mbaya. Yaani unga ni mbaya, unga unatesa, unga unatesa, unga unapoteza ndoto nyingi. Unga unafanya mtu yani unapoteza yani ndoto zako. Alafu ni janga la taifa. Yani.
Kwenye matumizi madawa kulevya nimeingia kutokana na mwanaume wangu alikuwa anashiriki na mambo ya kuvuta. Akawa ananiambia piga pafu upate spidi ya kulala, yani tu upate kulala vizuri. Mimi nikawa namkatalia, umeona? Lakini nikajiingiza na mimi mwenyewe nikawa navuta na yeye anavuta, mwisho nikajikuta niko katika janga hili. Nimetumia miaka mingi sana, miaka 15 sasa hivi. Nimejiunga na methadoni baada ya kujikuta mimi niko katika hali hii, nikajiunga na methadoni, yani kama na miaka 4 yani. Mpaka toka nianze kutumia methadoni nashukuru sana walioleta mradi huu. Nashukuru, nilikuwa navuta lakini nilikuwa siko katika hali hii. Mpaka sasa hivi nashukuru sana.
Kikubwa zaidi nilikutana na mtu kama wewe akiwa na fedha zake na mimi nikiwa jeshini, umenielewa? Akanirubuni kwa kuniwekea nini madawa kwenye soda ili nimfikishe anapopahitaji. Nadhani nikiongea hivyo unanielewa, si ndio? Baada ya hapo nikaingia mtaani kuutafuta mwenyewe, umenielewa? Kwa kweli unga sio mzuri, na wote watakaotusikiliza hapo wasijaribu. Unga sio mzuri, na changamoto ni nyingi tunazokutana nazo, vifo, vilema, umeona? Familia ninayo mpaka sasa hivi, Tangia nikiwa kwenye uraibu mpaka sasa hivi familia ninayo.
Kutoka ukumbi wa Love and Peace Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ulikuwa na mimi Imelda Mtema wa Global TV tukiwaambia kwaherini. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.